Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote ambapo mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto amekamilisha siku yake ya pili kwenye ziara zake za maendeleo na kisiasa ambazo anaendelea kuzifanya kule Narok County. Na mapokezi ya William Samoei Ruto hayajakuwa tofauti sana na mapokezi ambayo amekuwa akiyapokea wakati anafanya hizi ziara zake za maendeleo sehemu zingine hapa nchini Kenya. Kwanza kule Narok County, watazamaji wangu, ni eneo ambalo lilikuwa liko na hasira sana baada ya yale mauaji ya Wakenya watano ambao waliuliwa wakati walikuwa wanajaribu kutetea ardhi yao isinyakuliwe kule kwenye eneo la Barikoi, Kilgoris, Narok County. Na William Samoei Ruto akiwa kule, jambo la kwanza ambalo amehakikisha amelitatua ni kupeana title deeds ili kuhakikisha hakuna mtu yoyote ambaye atalalamika na hakuna mzozo wa ardhi ambao utashuhudiwa kule Narok County. Kando na hivyo, pia William Samoei Ruto mambo mengine ambayo ameyafanya siku ya leo ni kuwa promise wananchi kuwajengea hospitali ya level 4. Kando na hospitali ya level 4, pia William Samoei Ruto amewapromise barabara. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook mapema siku ya leo, William Samoei Ruto aliandika tu pale akielezea mambo ambayo alikuwa anawafanyia wananchi na maendeleo ambayo anaendelea kuwafanyia wananchi kule Narok County. Nataka niwasomee tu kidogo kabla sijawekea hii video muweze kuona vile ambavyo William Samoei Ruto amekamilisha siku yake ya pili kule Narok County na vile ambavyo ameondoka, vile ambavyo wananchi wamemuaga na vile ambavyo siku yake imekuwa wakati amekuwa akijaribu kufanya ziara zake za maendeleo kule Narok County siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo William Samoei Ruto alilipost pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook ni kuhusiana na title deeds. Issuing title deeds in Narok County and surrounding areas to resolve long-standing land disputes and foster peaceful coexistence. Our goal is to ensure Kenyans live in harmony and focus their energies on making meaningful contributions to nation building. Jambo la pili ambalo William Samoei Ruto kupitia pale pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika ni kuhusiana na ujenzi wa hospitali ya level 4 ambayo alianzisha siku ya leo. Laid the foundation stone for the Amalo Sub-County Level 4 Hospital in Sogoo, Narok West constituency. This elevates the Sogoo Health Center that has been serving 2,500 people a month, bringing more specialized services closer to the people. The expanded hospital will ease the burden of the people who have been traveling the long distance to Ololunga, Narok and Bomet. They will access services such as radiology, theater and specialized clinics. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto ameendelea kuwa promise watu kuwafanyia na tayari kuoneshana dalili kwa kuanzisha ujenzi wa hospitali na pia kuanzisha ujenzi wa barabara. Na pia William Samoei Ruto alionekana akiwa mmoja ya viongozi ambao walikuwa wanapeana title deeds. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto amewapromise wananchi, lakini tunasubiri tuone kana kweli atafuatilia hakikisha kwamba ujenzi wa hospitali umekamilishwa, barabara imefanyika, kama sio tu promises za kawaida ambazo amekuwa akipeana sehemu zingine. Ukiangalia William Samoei Ruto mara mingi amekuwa na mtindo wa kupeana promises, alafu hizo promises akizipeana anaacha hapo. Kama ni maendeleo amekuja na matingatinga ya barabara, gari za kutengeneza barabara, gari za stima, hizo posti zinaachwa hapo, alafu unapata hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Ilikuwa tu ni kwa ajili ya hiyo ziara yake ya maendeleo kuoneshana kuna mambo ambayo anataka kuwafanyia wananchi, lakini akitoka pale wananchi wanazidi wakijiuliza maswali mengi. Kwani hii barabara haianzishwi? Kwani hizi stima hazifiki? Kwani hii shule iliachiwa hapo? Hii hospitali alizindua ujenzi ulikwama? So ni mambo ambayo wananchi tu wanasubiri kama yatakuwa ni ya ukweli ama zitakuwa tu ni promises za kawaida ambazo amekuwa akifanya maeneo mengine ambayo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji, nataka mnipatie fursa niwapeleke moja kwa moja kwenye hii video ambayo mtajionea wenyewe vile ambavyo mambo yamekuwa magumu kwa William Samoei Ruto siku ya leo, akijaribu kuzungumza na wananchi wa Narok, akiendelea kuwa promise, akiendelea kuwapanga, akiendelea kutenga mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuwafanyia maendeleo. Na kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Barabara, kwa sababu barabara inatusaidia kwa mambo ya usafiri, kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya uchumi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tunaondoa njaa na tunahakikisha kwamba tunafukuza umaskini, ndio Kenya iwe na nchi tajiri, tuweze kusonga mbele pamoja. Narok hoye! Narok hoye! Nimekuja hapa Narok vile vile kwa sababu ya mambo ya title deed. Kwa sababu lazima tumalizane na mambo ya title deed, kila mtu apimiwe shamba yake. Kwanza, nyinyi watu wa Narok mliniambia, sikizeni, nyinyi watu wa Narok mliniambia ya kwamba mambo ya Mau iwachwe kufanyiwa siasa. Si tulikubaliana tumalizane na mambo ya Mau? Sasa jana nimelete title deed ya Mau Forest. Hakuna mtu tena atarudi pale kwa msituni. Hakuna mtu tena atafanyia siasa mambo ya Mau Forest. Sasa nimetoa title deed kwa jina ya county government ya Narok. Na sasa itakuwa kwa niaba na mali ya wananchi wote wa Narok. Hakuna mtu ataingia kule, na nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 nihakikisha kwamba hakuna watu wanaingia kule ndani kwenda kukata miti tena. Si mliniambia tumalize siasa ya Narok Mau? Ama mliambia namna gani? Si mnajua wale watu wa propaganda walikuja hapa wakawaambia ati Ruto akiwa president atajaza watu Mau? Si waliwaambia nyinyi? Si karibu muamini? Lakini sasa mmejua ukweli iko pande gani? Si ndio? Ama namna gani watu wa Narok? Na sio Mau Forest peke yake. Leo nimekuja na title deeds ya watu wa Emurua Dikirr. Jana nilikuwa na title deeds ya watu wa Kilgoris. Leo mimi nilikuwa na title deeds yenu ya watu wa hapa Narok West. Tunaenda pale Oldekesi kwenda kupatiana title deeds ya watu wa sehemu hii. Tunaelewana jameni? Na mliniambia mambo ingine, mambo mawili ya muhimu, mambo ya masomo ya watoto wetu. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok West, itakuwa ni makosa makubwa sana kama watoto wenu hawatasoma, kwa sababu tunatumia pesa nyingi ya serikali ya Kenya kusomesha watoto wetu. Tunatumia karibu bilioni 650 kila mwaka. Na kama wewe Mkenya ambaye unalipa ushuru, mtoto wako hajaenda shuleni, wewe ndio mwenye utapata hasara, kwa sababu unatoa ushuru, ushuru tunasomeshea watoto wetu na watoto wako hawako huko ndani. Kwa hivyo mimi wakati mliniambia ninyoroshe maneno ya CBC, nimenyorosha maneno ya CBC.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto, ni kweli ako na nia ya kuwafanyia watu wa Narok maendeleo. Hata alisema ataleta kiwanja kikubwa cha ndege kule, kiwanja cha kimataifa kabla ya mwaka wa 2026 ama kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto ako na tu muda wa miaka miwili ili kutimiza haya mambo yote ambayo anazidi kuwaahidi wananchi sasa hivi. Mamia ya promises zimekwama hapa nchini Kenya ambazo William Samoei Ruto aliwaahidi, na unaona bado anaendelea kuongeza badala ya kutimiza zile ambazo amekuwa akiwa promise. Unajua hakuna haja aendelee kupeana promises ambazo anajua kabisa hatozikamilisha kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu kutozimalizia kabla ya 2027 inamaanisha kwamba wananchi watakuwa wamemuona yeye ni muongo, watakuwa wamemuona yeye ni mtu wa fake promises. Kwa hivyo hata akipewa miaka ingine 5 hawaoni kana kwamba atatimiza haya mambo ambayo anawaahidi wananchi sasa hivi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.